Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, sisi tuko huko visiwani Zanzibar na kilichotuleta huku ni michuano ya Mapinduzi Cup ambapo kesho kutwa mbungi linaenda kupigwa pale uwanja wa New Amaan Complex, mchezo wa fainali. Mlandege bingwa mtetezi atamkaribisha Simba Sports Club na mchezo huo utapigwa usiku majira ya saa 2:15 pale kunako uwanja wa New Amaan Complex. Sisi kama timu ya Kishamba tuko hapa kukuletea zile update zote kabla ya huo mchezo, na leo nimekutana bwana na kapteni wa timu ya Mlandege Abdalla Saidi maarufu kama Lanso, mchezaji ambaye ni fullback kitasa kwelikweli ya Mlandege. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Salamu.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Bwana, kwanza hongera kwa kufika fainali ikiwa ni msimu wa pili mfululizo. Ni kitu ambacho watu wengi sana hawakitegemea kwa sababu ya matokeo yenu. Watu wanasema Mlandege haijashinda mchezo hata mmoja, lakini tayari wako fainali. Siri kwanza ya kuto kushinda mchezo na hatimaye malengo yametimia kwenda fainali.
Kwanza niseme asante. Na siri ya mafanikio mpaka watu wana sasa hivi tumefika fainali ni usikivu wa mwalimu tukiwa mazoezini na mipango yake. Tunasikiza mipango yake anachokitaka. Sisi hatusikilizi watu wanasema nini na wanataka nini. Sisi tunamsikiliza mwalimu anataka nini. Ndio maana wakati wana mpaka sasa hivi tupo fainali.
Mwaka huu imezaliwa tena dabi ya bara na pwani. Ni kama msimu wa pili mfululizo hivi. Mnapokutana timu za bara, huwa kabla ya mchezo wachezaji huwa mnajengeka kisaikolojia kwa kiasi gani?
Tunajijengea kwanza tuwe tayari kimapambano. Kwa sababu timu za bara nyingi zipo watu wachezaji wapo wazima. Kwa hiyo na sisi tunajijenga kwa tayari muda wote tuwe tayari kwa mapambano.
Okay. Tunaenda kuishuhudia dabi, mimi naita dabi ya bara na pwani kwa sababu kwa mara ya kwanza mnaenda kucheza fainali ya kombe hili la Mapinduzi na timu kubwa nchini Tanzania. Tunajua wote Simba ni timu kubwa kwa Mlandege. Mmejipanga kiasi gani kuikabili timu hii kubwa na morali mpaka sasa hivi kwa wachezaji wengine imekuwa kubwa kwa kiasi gani?
Tumejipanga vizuri, hata morali mazoezini tunaiona wachezaji wote wanataka, na wachezaji, kwa sababu wachezaji tupo wengi. Kwa hiyo kila mmoja anataka aingie kwenye 11 au akuwepo hata sabu. Kwa hiyo ari mazoezini imekuwa kubwa zaidi. Kila mmoja anataka fainali, anataka aje aoneshe.
Mlandege, mashabiki wa Simba na mashabiki baadhi wanasema kwamba Mlandege mnafika sana miguuni mwa wachezaji. Yani nikimaanisha kwamba mnapenda sana mpira wa kugongana, ule mpira wa njoo na kuja, leta mguu nilete mguu. Tumejiandaa au mmejiandaa kwa kiasi gani katika uchezaji wenu, aina ya matokeo ambayo mmejipangia kwamba sisi mpaka tunaenda kuchukua kombe hili ni mikwaju tu ya penati au tunaenda kutafuta ushindi ndani ya dakika 90?
Hamna, sisi kama nilivyokuambia mwanzo, sisi tunasikiliza mwalimu nini anataka. Mwalimu atakuja na formula yake mechi hiyo ya fainali. Kwa hiyo sisi tutakaa tunamsikiliza. Kikubwa wao waje tuwape burudani. Washabiki wajitokeze tuwape burudani.
Okay. Mmoja kati ya malengo makubwa ya mchezaji ambaye anacheza nje ya Simba na Yanga Azam huwa ni kucheza hizo timu zote tatu. Kati ya hizo tatu basi akutane nao walau hata timu moja. Malengo ya Abdalla Saidi ni yapi kabla ya kumalizika kwa hii michuano?
Malengo yangu ni kucheza Tanzania na nje ya Tanzania. Na kilabu chochote naweza kufanya nacho kazi. Muhimu ni kukubaliana kimaslahi tu basi, hakuna chingine.
Okay. Tumeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Singida, lawama zikienda kwa walimu. Mmejipanga vipi kisaikolojia endapo kama vitu kama hivyo vikijitokeza uwanjani kwenye mchezo wa fainali?
Chochote uwanjani kinaweza kutokea. Kwa hiyo sisi, mimi kama mimi, kikitokea kitu kama kile, kwa hiyo mimi nitatuliza wenzangu. Kwa sababu maamuzi ya mwisho ni maamuzi ya referee. Kwa hiyo hata wewe umsukume umpige, kwa hiyo hakitotokea chochote. Yeye akishaamua penalty ni penalty, akishaamua kona ni kona. Wewe hata umfanye nini? Itakuwa ndo kazi bure, utachezea red card au yellow card ya kizembe kabisa.
Ni kama mlikuwa mnamuhitaji hivi Singida ili mnyang'anye kombe kwa mara ya pili.
Hamna.
Yoyote tulikuwa tunamhitaji sie.
Yoyote.
Yoyote tulikuwa tupo tayari kwa mapambano.
Kwa hiyo mnataka kuambia nini mashabiki wa Mlandege? Kombe linabaki, kombe linavuka maji.
Nachotuambia waje kwanza, waje kwa wingi, wavae wapendeze. Kwa uwezo wa Mungu kombe linabaki, haishi mpaka ishe.
Aishi.
Mpaka ishe.
Kauli imetumika sana jana hii.
Na mimi nilitumia kabla ya kuitumia wao. Haishi mpaka ishe.
Kwa hiyo aishi mpaka ishe, kombe linabaki Zanzibar.
Kabisa. Tusubiri dakika 90 zitaamua.
Bwana, sasa tuongee sasa rasmi na mashabiki wa Mlandege kuelekea kwenye huo mchezo. Tunawaambia nini kupitia Kishamba TV?
Washabiki wasiwe na hofu. Sisi wachezaji wao tumejipanga na tupo tayari kuwaletea furaha. Waje wapendeze, waje waburudike, wafike mapema tu kiwanjani, waje kuenjoy burudani. Sisi tupo tayari.
Kwa mara ya kwanza mnaenda kushinda huu mchezo ndani ya dakika 90.
Tupo tayari.
Kwa mara ya kwanza mnaenda kushinda huu mchezo ndani ya dakika 90.
Waje.
Basi sawa, sisi tunasubiri burudani.
Watakachokiona wao wenyewe hataamini.
Wakina nani sasa? Wakina nani ambao hawataamini, mashabiki burudani au mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Mlandege washazoea. Mashabiki wa timu pinzani.
Na hawataamini matokeo ambayo watakayowapata.
Watakayokutana nayo uwanjani.
Kuna dozi nono mmeiandaa.
Si hatuandika, hatuweka mabango.
Lakini nyinyi watu wa pwani huku mnasema kwamba msitukane mamba kabla hujavuka mto.
Hatuwatukani ila tumejipanga. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu washabiki tutawafurahisha.
Okay. Basi sawa, mimi nikutakia kila la heri kwenye huo mchezo na maandalizi mema.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, nilikuwa hapa na Kapteni Abdalla Said ambaye yeye amezungumza vitu vingi sana kuelekea kwenye huo mchezo wa hapo kesho kutwa Mlandege dhidi ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcap na hii ni Kishamba TV kutoka visiwani Zanzibar. Tutakupa kila kitu ambacho kitakachoendelea pale uwanja wa New Amaan Complex hapa Unguja.